Kasi Media. Wow.
Kuna collaborations ambazo umezifanya, kuna wasanii wametokea France, kuna wengine wametokea Nigeria.
Mm. Yeah.
Tutegemee kupata ladha mpya ya muziki wa Marioo kutokana na kuimba na Amapiano.
Yeah, of course. Yeah. That's why mara ya kwanza nilikuwa nimesema kwamba mimi mwenyewe binafsi nimeridhika hii albamu itoke, na mara nyingi watu wamenizoea kwamba sitabiriki wapi nadondoka au sound gani naimba, kwa sababu naweza kucheza kwenye kila namba, unajua, kwenye hiyo team. Kwa hivyo hii albamu ina sound tofauti tofauti, ina sound zote ambazo karibia nyingi ambazo watu wengi wanazipenda, lakini kuna nyingine ambazo sijawahi kuimba mimi ziko home. So naona kabisa ambavyo mashabiki wanaopenda mziki mzuri wanaenda kuenjoy The Kid You Know album. Yes.
Mwingine nani?
Naam.
Karibu boss.
Mimi ni Harun Tambwe, kutoka 24.
Wow.
Hongera sana mzee.
Nashukuru.
Nimependa umesema wewe mwenyewe umeridhia album itoke.
Yep.
Tufahamishe tu kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wanaotufuatilia. Mazingatio makuu ambayo wewe uliyapa kipaumbele wakati wa kuandaa album yako, dhamira ya awali ya product hii ambayo leo inakuridhisha wewe.
Kwanza kabisa nilikuwa natamani tracklist ya album yangu kila ngoma iweze kuwa inajitegemea yenyewe. Hata kama nikiamua naitoa track namba 16, basi iwe ni ngoma ambayo ina miguu na mikono inaweza ikatembea yenyewe ikafanya vizuri. Sikuwa nataka labda kwa sababu kuna ngoma ambazo zimebaki kipindi ambacho labda natoa naogopa na ndio nizikusanye iwe kama album. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo langu kubwa, kuhakikisha kwamba kila ngoma ina kitu chake. Yaani kila ngoma naipenda, kila ngoma naikubali. That's why album ilikuwa na ngoma 20. Watu hawajui ngoma gani itoke, ipi ibaki, wamepata shida sana management kuchagua. Kwa hiyo hapo ndo nikaona kweli sasa nilichokifanya ni sana na ambacho nataka kukifanya. Kwa hivyo nimeridhika na naamini kwamba mashabiki wanaenda kuenjoy muziki mzuri na ni album ambayo muda wote inaweza katoka. Hata kukiwa kuna kelele za namna gani inaweza katoka na watu wakasikiza muziki hata kesho hata kesho kutwa. Yes. Yeah.
Okay. Karibu bro, last.
Shinaida kutoka East Africa TV.
Yep.
Kwanza Marioo, hongera sana kwa albamu yako ya kwanza kwenye muziki.
Nashukuru bro.
Mimi na maswali mawili.
Yep.
Moja ni kuhusiana na title za majina. Siku za hivi karibuni wasanii wengi sana wameachia album, ila majina yao yamekuwa ya Kiingereza zaidi, sio kwenye kukuza Kiswahili chetu.
Yep.
Wewe ni msanii mkubwa unafahamika Nigeria, South Africa na mtaani mkubwa.
Yeah.
Kwa nini majina basi tungeleta Kiswahili ili kupush zaidi lugha yetu ya Kiswahili?
Yeah.
Pili ni hii trend sasa hivi wasanii wameachia album sana siku hizi Marekani. Nchi kama Marekani tunaona wasanii wakubwa hawawezi kuachia album zinafuatana kufuatana hivi, kwa labda mauzo.
Yes.
Msanii kama Marioo ikionekana labda mauzo yake ni kidogo, kwa Marekani ni kama anashushwa chini, lakini kwa Bongo tunaona Jux kaachia album mwaka huu juzi, Rosa Ree kaachia, sijui Harmonize pia kaachia, naye pia umeachia.
Yeah. Yeah.
Inatafsiri nini kwenye muziki hizi album zinakuja back to back?
Okay, naanza sasa na la pili hapo. Kwa kuzingatia hilo, unajua sisi vitu vingi tunavyofanya mifano yetu inakuwa ni ya watu wa mbele kwa sababu wametutangulia kwenye vitu vingi. That's why hata management ilikuwa imekaa kwenye upande huo. Bwana, sasa hivi album zimetoka nyingi, so inabidi tuachie gap na nini, tutoe album kwenye kipindi fulani ambacho kimetulia hivyo, lakini wao waliangalia namna ambavyo industry inaenda, lakini mimi nimeangalia na watu ambao wananidai, wanaoniangalia mashabiki zangu. Unajua album nimeanza ku announce muda mrefu sana. Album, album, album. Toka mwaka jana nachukua tuzo naongelea album. Mwaka umeisha naongelea album. Nikasema haiwezekani album isitoke, kwa hiyo tuitoe. Na uzuri kwamba watu wote ambao wametoa album wanajua kwamba natoa album na wanajua kimbunga kinachokuja. Kwa hivyo nikamwambia tu bwana tutoe album. Kwa hiyo akasema basi kama ni hivyo chagua kwamba tutoe album then show yake tutaifanya mwezi ujao. Nikamwambia sio mbaya, lakini watu wa enjoy muziki mzuri na album yangu ikitoka kwa sasa hivi hata mimi pia nitakuwa nimeridhika kwa sababu naamini kwamba nina deni kubwa sana. Kwa hiyo hii ni albamu yangu ya kwanza na naamini itaenda kufanya poa sana, na niendelee tu kuomba support ya watu ambao wamekuwa wakinisupport kila siku. Then swali la kwanza.
Swali la kwanza. Swali la kwanza naomba nikujibu mimi, brother.
Okay.
Kuna strategies tofauti tofauti ya kukuza na kuuza Kiswahili chetu. Unajua, kwa sababu sisi tunalengea okay, kwa sababu tayari nyumbani tunafahamika vizuri na fan base kubwa na of course watu wetu wanatufuatilia vizuri. Kwa sasa hivi ni wakati wa kwenda nje, sio? Kwa hivyo kadri ambavyo tunataka kuuza Kiswahili chetu pia kuna strategies tofauti tofauti, kwa sababu huwezi kusema kuita album Kisamvu. Mtu akiangalia album imeandikwa Kisamvu haelewi, understand me? Lakini mtu akiangalia album nje ya Tanzania, akiona The Kid You Know, atatamani kuingia.
Akiingia nyimbo za Kiswahili, kwa hiyo anakuwepo moja kwa moja. Title imemfanya, unajua hata nyinyi waandishi wa habari, nyinyi mna very sweet headings kwenye vitu vyenu.
Yeah.
Utakuta Omari akamatwa guest. Unajua, lakini ukiingia ndani is a whole different thing, na vizuri. Kwa hiyo tulijaribu hiyo kwa sababu tumeona hiyo ni sweetest heading kwa hiyo album itamvuta moja kwa moja hata mtu asiyejua Kiswahili akaingia ndani akasikiliza na moja kwa moja akajua Kiswahili na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Yeah, lakini pia ni rahisi kwetu pia kwa sababu kama The Kid You Know tumetambua kwamba kuna watu wengi hawajui Kiingereza, sasa hapa ameelezea kwa Kiswahili imeeleweka. Kuliko tungeweka kwa Kiswahili au watu wa huko sisi tungewapata wapi kuanza kuwaelezea.
Tungewapa, tungewaacha, sure.
Kwa hiyo mimi nafikiri imekaa tupo. Yes.
Kasomalo, karibu.
Okay, sawa. Mimi naitwa Kasomalo, ni mtangazaji kutoka kwenye Trendi.
Okay.
Marioo hivi karibuni alitoa ngoma na tulimuuliza last time alisema ilikuwa so official, sina baya. Katika ile nyimbo alielezea kwamba hana beef na Diamond, Alikiba, Harmonize.
Yes.
Kwa bahati mbaya sana katika listi nimeona Harmonize yupo, Alikiba yupo, lakini Diamond pengine hatujamuona. Labda kuna nini, hatuoni ukaribu wake na Diamond.
Habari nzuri ni kwamba tumefanikiwa kufanya kazi, lakini unajua the way ambavyo game yetu ilivyojishape na inavyoendaenda, unajua. Kwa mimi lakini binafsi ni sababu hata Aba aliniuliza kwa nini unataka kufanya tofauti, nikamwambia magiant kwa manage yote, kwa control itanisumbua, itanipasua sana kichwa. That's why nimeona sasa hivi nianze na King, then baadaye tutamaliza. Lakini so far naona collab ambazo ziko humu kwenye album zimetosha sana. Yes, lakini wote ni familia yangu. Nawashukuru pia kwa support, kwa sababu kila nakutana naye kwa wakati wake tunakuwa tunaongea vitu tofauti vya kunijenga zaidi na ya maendeleo ya muziki wetu pia.
Kwa kujazia labda swali la Kasomalo, ni kweli pia una ngoma na Diamond iko ndani zaidi ya miaka 2?
Na hapana. Sio zaidi ya miaka miwili, lakini tunayo ngoma. Yes.
Ni ya nani? Ni ya Harmonize, ni ya Diamond ama ni ya Marioo?
Yani of course, samahani na kujibu hapo.
Ambayo
Of course nyimbo tunayo nyimbo na Diamond tayari na wasanii wengine wengi tu ambao wenyewe ndani hamwajui, lakini kwa kuwatumia wote sasa hivi ni matumizi mabaya wote, kwa nguvu yote kuiweka sasa hivi ni tutakuwa tunawatumia wao pia vibaya, unajua. Kwa hiyo nadhani there is always next time. Kwa hiyo nadhani kwenye future projects tegemeeni kuwasikia watu, kwa sababu kwa hawa tuliowachagua kwa project hii nadhani wamekuwa kamilifu.
Yep.
Nadhani pengine kwenye project zijazo hawa hamtowaona pengine, kwa hiyo tutaenda na watu wengine, that's how.
Yeah.
miongoni mwa nyimbo ambazo ziliondolewa.
Eh?
Hizo miongoni mwa nyimbo ambazo zimeondolewa kuna collab za watu.
Hapana, hizo ni miongoni mwa future plans.
Karibu bro.
Okay, naitwa Esco kutoka SNS.
Yep.
Naongezea kidogo kwa mshikaji hapa. Kulikuwa na story kwamba Marioo ana ngoma na Mondi. Na ikasemekana kwamba pengine ngoma hiyo ikaonekana haina maslahi kwa pande zote mbili, kwa upande wa Marioo na kwa upande wa Diamond. So ni ngoma ambayo pengine imeondolewa kwenye hizo ngoma 18 ikabaki 17.
Kama ambavyo baba ameongea hapa, tulikuwa na ngoma zaidi ya 20 kwenye kuchagua, lakini hizo ambazo tumefanya na mzee wa kazi haikuwepo kwa sababu yao ipo kwenye mipango mingine. Unajua, mimi toka zamani nilikuwa nawaambia watu kwamba kila siku najifunza kufanya vitu kwa hatua pia. Kwa hiyo kwa mfano collab kama ya King Kiba ni kubwa sana, nzito. Hata collab pia ya Simba pia nayo itakuwa nzito pia. Kwa hiyo hata collab ya Louis pia ni nzito sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumechagua nyama ambazo zinafaa kwenda sasa hivi, then kwa baadaye, lakini niwaambie tu kwamba kazi zipo na zaidi ya moja tumefanya. Kwa sababu najua ni shauku yenu kuona nafanya kazi na Diamond. Kwa hivyo kazi zipo na itafikia wakati tutaitoa pia.
Okay, sawa, kwa kuongezea hapo, ni albamu yako ya kwanza, hongera kwa hilo.
Yes. Nashukuru.
Collab ambazo tunaziona hapo kwa asilimia kubwa kwa ndani ni wasanii wa kiume tu, Louis, Harmonize, Alikiba, Rayvanny. Msanii wa kike ni kutoka Kenya. Kwa nini pengine kwa hapa ndani ukaona wadada ambao pengine wangeshiriki katika albamu yako?
Zipo ngoma pia tumefanya, kwa mfano na ngoma nimefanya na Nandy, na nimefanya ngoma na Mimi Mars, lakini pia na zenyewe nafikiri zipo kwa ajili ya baadaye kidogo. Kwa sasa hivi tumeona tuende na watu ambao tumefanya nao. Lakini nawashukuru sana kwa mchango wao. Tumefanya ngoma kubwa, mtu kama Nandy tumefanya project nyingi sana mpaka sasa hivi na zote zimefanikiwa kufanya vizuri, so mimi nafurahi. Yes.
Karibu. Sauti kidogo.
Marioo,
Yeah.
Hii inaongea nini kwenye career yako ya muziki? Cha kwanza. Lakini kingine, kuna changamoto gani kuwapata wao wote? Lakini swala lingine ni kwamba kwa hapa kuna legend nishawahi kumnukuu akisema kwamba Tanzania kumekuwa na utaratibu wa watu ukitoa album wanakusanya tu nyimbo. Hakuna ile aim ya kwamba anatoa album aim yake ni nini. Yaani mtu anakusanya tu nyimbo studio, kachukua kwa huyu, kachukua kwa huyu, kachukua. Ningeomba utupe elimu wewe kama producer hapa. Hili swali lingine ni
Okay.
Okay. Unaanza hapa.
Nianze mimi sio?
Anza.
Nadhani kama ulivyosema, kwa watu wenye kujielewa na kujua biashara ya muziki vizuri, ni lazima kuwa na aim panapokuwa na jambo kubwa kama hili hapa. Kwa sababu hii ni album ya kwanza kwa msanii kama Marioo, yeah?
Sogea hivi kidogo mic.
Ni album yake ya kwanza. Kwa hiyo since ni album yake ya kwanza, vitu muhimu kama hivyo ni muhimu kuzingatia. Ndio maana kwa kulijua hilo, ukiangalia collab, ukiangalia sounds zinaonyesha moja kwa moja kwamba kuna market ambazo pia sisi tumezilengea, kuna market ambazo tunataka ku tap in. Kwa hiyo strategically kabisa ndio maana tuna collab za West Africa, tuna collab za East Africa, tuna collab za South Africa, tuna collab za yani hivyo Africa kiujumla. Unaona, kwa hiyo sasa hii tumelengea zaidi Africa, honestly speaking. Hii moja kwa moja hii album tumeidedicate Africa. Umeona bwana. Kwa hiyo nadhani ni hatua ya kwanza kabisa ya kufanya kwa sasa hivi kwetu sisi. Unajua huwezi kuanza na 10 kama kupita 2 na 3. Kwa hiyo tumeona tuna kila sababu ya kuanza kwanza na Africa. Kwa hiyo tumeanza East. Kama unavyoona tulikuwa Tanzania, tukadili East Africa, tukaenda South Africa. Kwa hiyo now we are tapping to the African market.
Yeah.
Yes.
Mwingine karibu bro, aliyevaa kofia hiyo.
Mimi naitwa Basili, natoka Global TV. Kwanza hongera sana mzee.
Shukuru bro.
Okay, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, kuna wakati ulikuwa na mahusiano mazuri sana na Davido, uliona alikufollow na nini, na kuna wakati ulienda pia Nigeria.
Yep. Yep.
Watu walitegemea labda ndio ilikuwa safari ya kwenda kufanya collab kule na Davido.
Yep.
Umeona, lakini hatujaona kwenye album. Swali la pili, Marioo ni msanii mkubwa sana, lakini tumekuwa hatumuoni sana kwenye show za nje.
Yeah.
Umeona, show za nje. Sasa tuna watu wengi wanajiuliza, wamekuwa hawafikii zile labda makubaliano ya kulipana au na nini au tatizo ni nini?
Ndio.
Kwanza lengo lilikuwa ni kufanya kazi na Davido pia. Kiukweli kwa msanii kama mwenye future naona ni kitu kizuri kufanya ngoma na Davido kwa sababu tayari ni msanii mkubwa Afrika. Lakini nafikiri tu ratiba za kazi na nini zinakuwa zinapishana, yuko busy sana. Na tushapanga mpaka safari ya kwenda nini, lakini kuna vitu vya vimeingiliana, hatukuweza kufanikisha hilo kiukweli. Lakini kwa sababu tayari tunawasiliana vizuri, basi nafikiri Mungu akipenda tunaweza tukapata hiyo collab. Kwa hiyo tuombe Mungu, tuseme inshallah. Then kuhusu shows zinakuja nyingi kusema kweli. Zinakuja nyingi, lakini sio tu kwa sababu show ni ya nje ndio tukafanya, hapana. Lazima sisi pia tuangalie hii ni show ambayo inatupa faida gani sisi, au ni show ambayo inatupa experience gani tofauti na ambavyo kila siku tunafanya. Kwa sababu tunaona show zinafanyika Marekani, wapi wapi, nafikiri tunaziona show zinazofanyika. Kwa hiyo sisi kama Bad Nation na management yangu hapa tutafanya hizo show na tunatamani tuzifanye kwenye ubora tofauti, tunatamani tuzifanye kwenye sura tofauti kidogo. Kwa hivyo kuanzia mwakani nafikiri tunaenda kufanya hizo zote. Yeah.
Zaidi.
Karibu.
Okay, mimi naitwa Yusuf kutokea Kasi Media. Marioo, mwaka huu ulichukua tuzo kwenye Afrima pale ya mwandishi bora. Natamani kufahamu kwenye hizo nyimbo 17 zote umeandika mwenyewe ama kuna baadhi ya waandishi uliwapa credit kusaidia kwa ajili ya kuziandaa hizo nyimbo?
Yeah, hizi nyimbo 17 zote nimeziandika mwenyewe. Yep.
Bila chini ni kwa management. 9 Disemba tunafahamu ni siku ambayo tunapata uhuru Bongo Bongo na siku ambayo tunatoa album. Pengine kuna market yote imelenga labda tunaona kwa siku hiyo.
Ni uhuru tu wa muziki mzuri pia. Yeah.
Okay, Marioo, umekuwa na mention sana kwenye interview zako Aslay. Na Moja kati ya wasanii ambao pia tumezungumzia juzi kati ni pamoja na Dogo Janja, ukimya wake, lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao pia unamfuatilia vizuri sana. Lakini pia kwenye The Kid You Know, sijajua kitu gani labda kimehusika kutomhusisha labda kwenye collab ama kuna ngoma ambayo umesha rekodi so far na vitu kama hivyo.
Mimi Aslay namkubali na nishawahi kuongea mara mbili mara tatu. Lakini pia na yeye nafikiri atakuwa kwenye nani ya baadaye. Atakuwa kwenye ratiba ya baadaye kidogo, kwa sababu nafikiri atakuwa kwenye ratiba yangu kwenye albamu yangu ya kwanza. Lakini ni mtu ambaye namkubali, napenda muziki wake since day one. Kwa hiyo hivyo. Yes.
Karibu.
Marioo, kuna screenshot ambayo inatembea aliposti Mwijaku. Tuombe uweke sawa tu, alimtext Burna Boy kumwalert kwamba unatoa album, yeye mwenyewe akasema kwamba namjua. So nataka kujua kwamba ni strategy ambayo umetumia kwenye management au ile screenshot inayotembea ni ya kweli, na kama ni ya kweli kuna chochote ambacho labda na Burna Boy.
Hapana, sijui chochote. Hapana, sijui chochote kuhusu hilo. Yeah.
Nafikiri tumemaliza maswali eh? Au kuna mwingine ana swali?
Subiri.
Nadhani hapo tumemaliza.
Kuangalia video.
Basi kama tumemaliza. Okay. Tumemaliza?
Yeah, tumemaliza.
Tumemaliza.
Haya, basi.